Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Sasa bila kupoteza wakati ninaenda moja kwa moja kwenye update iliyonileta hapa, kwa hiyo kaa nami mwanzo mwisho. Poshy Queen ambaye ni mpenzi wa sasa wa Harmonize ameweza kushare video akiwa katika gari huku akisikiliza wimbo fulani hivi wa taratibu. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna fununu ambapo inasemekana kwamba Poshy Queen amenasa ujauzito wake Harmonize. Yaani Poshy Queen ni kwamba amenasa ujauzito wa Harmonize. Sasa watu wanasema umegundua nini kwenye hiyo video, au sio? Inasemekana kwamba Poshy Queen tayari ni mama kijacho bana, kwa sababu tunaona katika hizo picha tunaona kama maziwa yamejaa hivi na vitu kama hivyo. Sasa nikajaribu kupitia katika comment za mashabiki mbalimbali kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Tunaona maneno yamekuwa mengi sana. Wanasema kwamba mtu akiwa katika hii hali basi inasemekana kwamba tayari Makonde tayari kampa ujauzito mwanadada huyu. Sasa mmoja akasema mazoea ya mchongo tu, tupostia yako ya original. Mwingine sema mimba hoye. Huyu ni jamaa anaitwa Official Njongomir Junior akisema hii tayari ni mimba. Huyu atakuwa na michirizi sana. Mwingine sema demu wa kawaida sana. Mwingine sasa alikuwa mweusi T. Mwingine akasema mbona kama ametafunwa na mtu na mbu. Mwingine sema mama kijacho huyo. Yaani unayemwona hapo ni mama kijacho. Mwingine akasema sura mbaya. Mwingine sema zipige jeki. Mwingine sema mimba ni tayari, au sio? Sasa kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba Harmonize tayari amesha mpatia ujauzito Poshy Queen. Kama unavyojua hawa ni wapenzi, kwa hiyo ni kitu ambacho celebrity kibao wamekuwa wakifichaga sana hali yao ya maisha, au pengine kama wana pregnant wamekuwa wakificha kama wana ujauzito. Lakini kwa Poshy Queen tunaona ni tofauti, ameonekana kuweka wazi kinachoendelea, na tunaona kwa namna moja ama nyingine ameweza kuposti hii video inaonyesha kabisa kwamba kuna jambo linaloendelea, pengine tayari mambo yashakuwa mazuri, pengine ameweza kunasa ujauzito. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, kuachia katika upande wa comment section, dondosha maoni yako, kingine hakikisha una subscribe.